Kam, naelewa unavyojisikia, lakini haupaswi kulipa kisasi, kwa sababu kuna fadhila kubwa utazipata utakapomsamehe, lakini sio kulipa kisasi. Hebu mwache, msamehe.
Bokanya, hakuna msamaha wa kifo unaopatikana kirahisi namna hiyo. Ili nafsi yangu iweze kutulia na mimi ni lazima nilipize kisasi cha damu.
Maliza.
Hapana, sio sawa. Hebu ache mara moja.
Mama yangu mzazi. Jamani, kiama hiki.
Unaona? Unaona kinachoendelea? Haya ni malipo ya unachotaka kukifanya. Mwenyezi Mungu hapendezwi nacho hata kidogo. Kwa hili linaloendelea, ili liweze kuisha, unapaswa msamehe. Je, unakiri kumsamehe kwa dhati?
Vipi tena mwanangu? Mbona hivi?
Baba, nimechanganyikiwa. Yaani hapa kichwa changu hakipo sawa kabisa baba, nimevurugwa. Hivi wewe rafiki yake na Yasinta Abusi unamjua?
Namfahamu.
Alikuja nyumbani kuniletea barua ya wito kutoka shuleni. Nikamuuliza huyu mwenzio Yasinta yuko wapi? Akanijibu kwamba shuleni leo hajafika kabisa. Yaani hapo ndo nilipoanza kuchanganyikiwa kabisa. Ikabidi nitoke pale nyumbani nifunge safari ya kuelekea kwa shuleni nikaulize. Kweli walimu wakaniambia kwamba leo shuleni hajaonekanika. Yaani Yasinta sijui atakuwa wapi baba mwenzako.
Mwanangu, usivurugwe, tulia. Najua mimi mjukuu wangu mtundu sana. Sange kwa mwenzio anacheza. Na sisi muda bado, sasa ndio kwanza saa 8. Atarudi, kuwa huru mwanangu. Naomba tunaenda kapumzike nyumbani.
Unapona leo pombe. Yaani mwanangu si uko vipi? Yaani bwana uniungia mimi fedha nikapata kula, unanipa mimi pombe. Kwa hiyo shida yako ni uwekezaji, au sio? Achana na hayo bwana. Mimi Mustafa nimezidi kuamini yule mzee wa porini, sio? Yule mzee ni mchawi.
Vipi, imekuwaje?
Ah. Tulienda na bwana Kabu kule porini. Yaani kilichotukuta kule, yaani hata kuhadisia sijui kama nitaweza. Tulipofika pale, baada tulivyomuona tumeongea bwana namba tatu tu. Akapiga fimbo lake chini pa! Yaani akamwambia alichokileta kile kiama. Toka nazaliwa sijawahi kuona mauzauza yale. Sasa sijui kiama kile au sio ndo mbaya wapi, akwambia.
Unajua haya matatizo bwana Samundo. Haya yanatokea kwa sababu ya kama. Yule mzee anamlemba sana. Yaani yule mzee kama kumua angemuua kitambo tu. Yeye anamchekea chekea, anamchekea. Alafu ujasiri wa kurudi polini kule kaupata wapi? Unajua tulienda na Kamu kule msituni. Kilichotukuta.
Wako talele huko.
Mimi kama mpanga ule msitu tutie moto. Sasa ile kupiga hatua mbili tatu. Yaani tukajikuta ghafla sisi tumepotelea wapi kwenye milima huko, tumebimbilika, yani tumeumia, yani hapa yenyewe. Ndio maana nimeamka rai kali. Yaani sielewi.
Hilo swala la Mbeya mimi sijalipenda. Yaani sijalipenda. Kama kwa sababu gani kalificha mimi jembe lake? Eh? Kwenye matukio yote sisi tunaenda. Kwa nini kwenye swala hilo mimi kalificha? Kwa sababu gani hajaniambia bwana Mustafa?
Wewe shida roho yako ndogo Samuni. Siku zile tu polini tupo unajitisha tisha mwenyewe hivi na hivi. Hivi kwambia jambo kama ile ungerudi tena msituni. Kwa kunguru.
Kunywa taratibu.
Hadi nashuka kabisa. Wasikia? Hapa nimepungukiwa 50. Hebu nigie 50 kanunue kali mara moja.
Bora akili kweli. Mimi mwenyewe nimekuja hapa kijiweni unipe fedha nikapata kula. Una namba 50 50 ya nini? Nenda zako bwana. Kula mipombe yako ukafe huko.
Sasa ina shida. Punguza njaa.
Haya, vaa begi. Ukifika shule usome mwanangu, sawa?
Ndio.
So unafika shule unawaza michezo. Unajua kabisa mamako nakupenda, sawa?
Sawa.
Usicheze cheze. Ninachokuomba usome, ujitahidi. Umsikilize mwalimu wako anachokuambia, sawa?
Ndio.
Haya, sawa. Ufike salama. Hii hapo utakula subu hapo, utakula nini mwenyewe shule. Haya, safari njema.
Bye mama.
Haya.
Mtoto. Jambo.
Jambo.
Subiri, ngoja. Unaenda shule?
Eh.
Hii si unakulaga?
Eh.
Njoo uchukue.
Wewe unampeleka wapi huyu?
Hamna mzee. Hapana.
Alikuwa kwa nini yule?
Alikuwa ananipa pipi.
Lakini mimi nilikuwa nakimbia tu pale. Mimi nilikuwa nakimbia na wahi. Nilikuwa na wahi.
Ndio.
Mimi nilikuwa na nini tu bwana mzee. Mimi
Nikete. Wafanya nini?
Huyu mtoto ana mtoto anamdanganya ampe pipi, anamwambia wewe kakimbia. Wewe ndio umemkamata.
Wewe. Uko unapeleka wapi mtoto?
Nani? Mimi? Mimi nilikuwa nampa pipi tu.
Mpe pipi tu.
Acha maelezo.
Nani? Mganga ndo kanituma. Amesema nikipeleka watoto 7 nitapata utajiri.
Huyu wangapi?
Huyu wa pili.
Wewe ndio utakuwa mteka mjukuu wangu wewe. Wewe ndio utakuwa unahusika wewe.
Nani?
Tupeka wewe unaongea naye, sina naongea wewe. Tupeka kwa mganga.
Yaani mwenyekiti, yaani watoto wanatekwa mtaani kila siku. Ndio maana wanapotea kila siku jamani. Kama wewe mwenyekiti alafu unachukulia hatua gani kwa mfano?
Ili miisha mwananchi, mimi nitalikazia mkazo.
Wanatekwa.
Huyu atatupeleka. Huyu ndio atakuwa mfano. Nyanyuka.
Ila mwenyekiti ile mchukulia hatua kwa kweli.
Huyu mwizi. Nyanyuka sasa, nyanyuka.
Mganga ana dawa, ana majini.
Lakini twende atakuwa na maji, twende atakuwa na majina mapepo twende.
Ana majini. Ana majini mganga.
Kuna mama yake huyu hapa. Mama, hivi uko nyumbani?
Nani? Mganga ana mafuta.
Mwana alikuwa anataka kukamata na huyu kaka anataka kutekwa. Wewe unasindikiza watoto. Sasa hivi mtaa umechafuka. Wewe ni mwanafunzi, wewe unasindikiza watoto mama.
Kabalonde bene wachu, kabalonde. Kabalonde bene wachu, kabalonde. Kabalonde bene wachu, kabalonde.
Wapi?
Ndo hapa mzee wangu.
Humu ndani.
Eh,
Ah, nisubiri. Hodi.
Karibu. Karibu. Karibu.
Sina mjukuu wangu.